Ya matibabu ya bure iliyoandaliwa na kanisa la PCEA mjini Machakos kwa ushirikiano na hospitali ya Bristol Park ilitoa nafasi kwa wakazi wa eneo hilo kupata huduma za afya ikiwa ni pamoja na vipimo vya ugonjwa wa shinikizo la damu, ugonjwa wa kisukari, magonjwa ya macho na meno pamoja na elimu kuhusu lishe bora na mbinu za kuzuia magonjwa.
Tunapima blood sugar, tunapima blood pressure, tunapima weight and BMI.
Kulingana na Grace Muturi, msimamizi wa kambi hiyo, magonjwa ya kisukari na shinikizo la damu ni baadhi ya magonjwa yanayoathiri idadi kubwa ya watu hasa kutokana na mtindo wa maisha, akisisitiza umuhimu wa vipimo vya mara kwa mara.
Diabetes and high blood pressure is one of the two most chronic diseases that are most common. Most of the time people often have them without even knowing. People don't normally go for checkups because they assume they're okay, and that is why they're actually silent killers.
Daktari Richard Kimeu akibaini kuwa lishe bora, mazoezi ya mara kwa mara ni baadhi ya njia mwafaka za kujiepusha na magonjwa hayo, akiwataka waliogundulika kuwa na magonjwa hayo kuhakikisha wanafuata maagizo ya daktari ili kuyadhibiti.
Measures that you can put in place generally include keep checking your weight, make sure we do BMI, make sure your BMI is within the acceptable range, eat healthy, keep active, and after the age of 40, make sure you do regular checks. Do the regular checks at least every year, have a medical examination done to you to ensure that your blood sugars are okay, they are within the acceptable range.
Mwenyekiti wa kanisa la PCEA mjini Machakos, Margaret Muiruri, aliorodhesha mikakati iliyowekwa na kanisa hilo kuimarisha afya ya umma ikiwa ni pamoja na kutoa mafunzo ya kiafya na kambi za matibabu ya bure.
We have within us a committee, that is the Health Board Committee, and the Health Board Committee helps us to help the members understand issues to do with the health as a whole, and they are the ones together with the hospital, that is Bristol Park Hospital, organize camps to educate, and also like this one we are doing checkups and advisories on health of our members.
We give health talks in the church and also in the community, in the schools, and even in the colleges.
James Mwangi, makala ya Undugu Afya.